Like ujue mimi hadi kuna time niliuza mattress kwa nyumba kwa second hand.
Alafu
Niekele pesa ikuwe mingi ninunue na nibaki na change. Na nileta mtu wako na sisikie. Nilienda nikamuuliza, sasa unabuy mattress inatosha na aje tuende uone. Akakuja tu na bike, walikuwa wawili. Akachukua mattress akanipea do. After ile pesa imeenda, Alinipea 2K.
So ilikuwa how much?
After ile mattress imeenda, nikampigia nikamuuliza anaweza kuongezea ile duvet uliona hapa, nataka kuhama. Kaniambia eti kama unahama niletee hadi mitungi. Nikabeba mitungi.
Mitungi ya maji ama ya gas?
Mitungi ya maji na besheni. Alafu hiyo pesa nikaingia kwa hoteli nikakula itabu mwingine ikaenda. Karudi kulala chini. Acha kucheka.
Ulilala chini for how long?
Nilikuwa natoa nguo kwa bag naweka chini, asubuhi narudisha kwa bag.
Yani kwani aviator inakuwaga addictive design gani? I just listened, I made this story somewhere. We hawa hadi waliuza coffin ya mzee. Like mtu anaenda kuzikwa and then they sold the coffin. Hebu sikia, like they sold the coffin na mtu amegoja pale awekwe jeneza, maiti amegoja awekwe.
So ikafika siku tunaendea maiti mochari, tukafika huko. Saa amevalishwa suti and everything. Saa waleteni jeneza mzae awekwe. Hakuna. Huyu akaona imewaka bradhangu juu ameshaekelea ile pesa akahepa.
Bro aliekelea pesa.
21K. Ilikuwa ya jeneza na food ya hiyo siku ya wageni. Pia akahepa. Nampigia
Okay, tulia.
Naambiwa aje. Wacheka tu.
Yo, guy. Ah, hii kitu kwani inakuanga aje yo men people? Because I know one of my friend mwenye aliuzaga kashamba mahali and ikakuwa too much addictive. Hiyo shamba hakuuza pesa mingi, ilikuwa around 300,000. But you know all of that money went. Hata bibi yake hakujua hiyo pesa ilienda wapi. The guy used to, yani anaekelea do, anaekelea 2000, 5000, 3000. Inaenda, inaenda. Unasikia leo 50K imeenda. Okay, yes alikuwa anakula, lakini sasa unajua kuna ile uko na flow, uko na capital, so hauitoi, so you don't withdraw. Sasa usipo withdraw tena inakujiwa yote, una deposit, inaenda, inakuja, ina deposit, inaenda. Hata heri angefanya, okay, heri angefanya vitu kama trading. Although kuna watu wanasema trading pia ni gambling. But somehow without strategy, especially for the forex and binary, sana sana binary, hii deriv, without strategy mtu yangu, hiyo kitu nayo inaenda. Because you see, one thing I know about marketing, juu huyo ni muhindi ako hapo, of course ako pale na anakufinya ile story yake, anajua chenye anataka. At the end of the day yeye ako market, ako job. So kuna ile kitu nakutanga yeye, kuna time nakutaga market, tuseme for the aviation, for the aviator I can't talk much because I've never done a aviator. But hivyo hivyo kandege kanaendaga kama hivyo ndo kanaendaga without a strategy. You know, kuna ile at least muhindi anafaa atengeneze with a strategy. At least hata kama ni out of 10 pesa itaenda yote. You know, haina stop loss. Okay, umeweka 20 ama umeweka 30 bob. Hiyo 30 bob Haina stop loss, useme itasimamia at 15 shillings ama at $15. So tuseme umeweka $100 ama $10. Tuseme an example of $10. So haina stop loss. So hii kitu inaenda na inaenda nazo zote. Okay, ikikuletea ni profit ni sawa, lakini ikienda inaenda nazo zote. The advantage of trading, you can put something like a stop loss. Hata kama basi iko addictive light, but unaweza ka stop loss useme, okay, kwa hii niko na 100 kwa account. So nita trade na 50. 50, wacha niweke stop loss ya 20. Kumaanisha ile loss ikienda sana ifike 20, ile bot ama ile kitu itasimamisha ama itajisimamisha automatic. But sasa wewe umekuja aviator, mtu yangu. Unaona jamaa amepanda kwa mat, amefurahia, akishuka hapo haongeleshi mtu. Because I heard the story of this lady, hadi kuna mahali alishindwa kulipa mat, amewekelea, I think alikuwa na 700, akaweka 500, ikaisha yote, akashindwa kulipa mat, akatoka kwa gari, akaruka kwa gari ikiwa kwa speed, akaumia vibaya sana. So you see, it can also lead to death. Because sasa you have to concur with the situation. Lazima ujitoe kwa ngori, unaona. And hey, for aviator mtu yangu, it's better also doing trading. I don't refer to people waende wafanye trading because for the trading at least unaweza kuwa na ka strategy. Now bila strategy usiende kutrade because at the end of the day somehow itakunyorosha vizuri sana. Kuna time mostly market inakuanga ni kama wameweka ile nini, Market imegrabiwa na system, so unakutanga market haikufavor, it doesn't favor you anymore. But sometimes ni better for the trading is better, although sio ati ni guaranteed if you don't have a strategy, because I've never seen a class for doing what? For showing people how to do gambling, especially for the aviator. Mi sijaiona ati market saa hii ndio iko sawa nini nini, aviator sijui nini. Unaisoma tu maybe na small vitu kidogo kidogo hapo. But for the trading, better off. At least unaweza kuwa na ile unaweka, unajipea target and then from there. But pia bado iko na ile ka addictive. Bado iko na ka addictive fulani because you might find yourself doing it, you lose the whole money, then you have to fund again, then you lose, you fund again. But si unaona without strategy ni ngumu. Aviator unaweza ekelea, but without strategy, trading without strategy ni ngumu. For example, forex ama binary huwezi fanya bila kujua, but aviator unaweza fanya hata bila knowledge because ukishaonyeshwa vile tu inaekelewa ni hivyo. But that is so serious, by the way. So I know one of my friends who have, hata kujinyonga huwa tunasikia story. I have never seen, but nimeisikia watu hujinyonga because of gambling, vitu kama hizo. And it did happens or it does happen. But we ni kama ni ngori kiasi because unaona sasa kuheal sasa hiyo ndo kitu inakuanga problem. Although hakuna mahali hakunanga challenge because also if you lack discipline, for example, also in trading if you lack discipline, unaweza tengeneza hata profit ya $100, then ukute yote umeiendea na umeenda a loss. Yeah? Because you must have a target, then you have a stop loss, then make sure at least hauko addictive sana. You can trade two or three times a day. Either ikunyoroshe ukubali. Because sasa hapo kwa kunyoroshwa ndo watu hawakubalingi. Umesema umepoteza $20, unasema acha niirudie sasa. Wacha niirudie. Hiyo kurudia unakuta umeenda, ama unasema wacha nifikishe $100. So tuseme umetengeneza profit. This time round maybe market imekufavor. Umetengeneza a profit of around tuseme 90 ama 95. Unasema wacha, sasa nimefikisha $95. Wacha nichukue hizi $5 nifungie market na so. Mtu yangu, unateremshwa buda, eh? Unateremshwa. Sasa unajikuta hadi sasa kwa 95 uko 20, uko 13, uko 12. Unajikuta sasa uko 0. Na hivyo ndo una blow account.
Unabaki stranded hapo tena, unashindwa tena utaanza wapi tena sasa, you see? So everything is all about discipline. And when you realize maybe you don't have a kuna vile market kabisa huwa it doesn't favor you at times. Even in trading, unaweza ingia trading saa hii, you find that market tu imekufavor, market tu imekufavor. Yes, unakuta you have a three strategy zako, yes, umeapply, but unakuta market somehow imekufavor, umetengeneza pesa yako, ama imekosa kukufavor. So wanasemanga if market imekosa kukufavor, then kubali kwenda na hiyo loss. Kama umetengeneza loss ya $20, we enda baadaye ukuje urecover, right? Ama ujaribu kuipea time at least market isikusome sana, then ukuje baadaye urecover. But unaona kuna hii ka addiction ile ya like nitarudisha, nitarecover, I need more money, of course naweza tengeneza pesa masaa fulani, and inakuwa na tumaringo sometimes juu unakuta mtu ametengeneza $100, $20, $10, $30 within a masaa kidogo ama within some minutes na ashatengeneza ile profit. But for aviator, for me I can't, siwezi, hata heri kutrade, but ni sawa tu, at the end of the day you are making money. But pia hapo hiyo mi siona ikiwa na strategy. At least ingine unaweza jaribu kusoma market, na with the strategy at least utajua maybe there's time for buying and selling, ama kama ni kwa trading there's time for the market ina rise, na unaweza soma mambo kama candlestick. At least unaweza soma candlestick ujue ikiwa bearish ama ikiwa hivi ama iko hivi, at least market ina buy, ikiwa hivi at least market ina fall. At least from there unaweza kuwa na, because iko na ka knowledge kidogo, lakini for aviator, mtu yangu, unaekelea hivi then naenda, hey, the story is we, hiyo story hata ni story hata make any sense, it make any sense, because kuna vitu zingine bila knowledge you can't go into that risk. Bila knowledge you cannot find yourself in that. For example, without knowledge of forex, can you do? You can't. Without knowledge of binary, can you do it? But aviator, it doesn't need much knowledge. It's just kuwekelea pesa yako and then ako kandege unakarun and then unakastop, vitu kama hizo, yeah, right? Yeah, but it's all about, kuna watu they make money through gambling as well. I don't mean that gambling kuna watu watengenezi pesa. There are people who make a lot of money there, but in percentages they are very few. Yeah? Hata sometime ni kama tu mpira, but mpira at least betting sometimes inaweza kufavor, inaweza kufavor. Kuna wale it just favor them, kuna wale it doesn't favor them, you know?